Na mtazamaji wa TBC1, shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia katika TBC Kioo. Tuna mengi ambayo tutakujuza usiku wa leo baada ya kupitisha katika taarifa ya habari, lakini wasaa huu kama nilivyokueleza, ambapo wageni wangu tayari wako studio, Chris Mauki pamoja na MC Zipompa Pompa. Mimi naitwa Shamimu Mlacha, lakini pia ninaye mwenzangu Shinuna Saidi. Lakini kwa sasa basi tukupeleke katika sehemu ya kwanza ya jicho. Ni hapa ambayo amejiri katika hili joto la mapenzi. Tafadhali ambatana nasi katika sehemu ya kwanza ya jicho letu.
Je, unafahamu kwamba wanawake wengi huuawa na wapenzi wao? Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mwaka 2015-2016, zaidi ya asilimia 40 ya wanawake hupitia unyanyasaji wa kimwili, hali isababishayo baadhi yao kuuawa. Kwa mujibu wa takwimu kutoka Jeshi la Polisi zilizowahi kutolewa mwaka 2017, zilionyesha kuwa wanaume wanaongoza kwa kufanya mauaji kwenye ndoa, ambapo wanawake 133 waliuawa na inakadiriwa kuwa wanawake wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49 wamefanyiwa ukatili wa kupigwa au ukatili wa kingono.
Mauaji yanatokana na wivu wa kimapenzi ambayo yameonekana kuongezeka sana kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu. Sina takwimu kamili, lakini inaonekana ukiacha mauaji yanatokana na watu wenye hasira kali, inafuata mauaji yanatokana na wivu wa mapenzi. Kwa hiyo utamkuta baba amesikia mke wake labda alikuwa anakwenda na mtu fulani, kwa hasira anaamua kumuua. Kwa hiyo matukio hayo yapo. Alafu ukiangalia sasa hivi takwimu, wakina dada wengi sana, sio? Sasa una wakati mwingine najiuliza huyu mtu ana matatizo gani?
Lakini siri ya mtungi aijuae kata. Mazingira haya hutokea vipi?
Walipoelewana mahali bila kunishirikisha mimi, wakapanga ng'ombe 11. Baadaye baba akaja akaniambia kwamba mimi nimeshapata mwanaume wa kukuoa wewe. Baada ya hapo nikaenda kwa huyo mwanaume, nilipokaa nilikaa
Tayari hapo ushaolewa?
Nilienda kukaa miezi miwili, akawa ananipiga sana, ananitukana, ananiambia kwamba hivi rudi kwenu, mpaka alikuwa ananitishia kuniua. Baadaye nikamwambia kwamba hivi naomba unirudishe nyumbani. Baadaye nikawa naumwaumwa, kumbe nina ujauzito. Nilipomwambia kwamba hivi nina ujauzito, akakataa, akasema mimba hii sio ya kwangu. Na pia aliposema hivyo akawa ananipiga, ndio kipigo kikazidi kabisa, ni akawa ananipiga sana. Nikamwambia hivi, wewe mwanaume wewe, mbona sio unanipiga, bora hata unirudishe nyumbani tu, kwani nilikuleta, nenda mwenyewe.
Matukio mengi yamekuwa yakiripotiwa dhidi ya vitendo hivyo, ikiwamo tukio lililotokea hivi karibuni ambapo watu watatu wakazi wa kijiji cha Kibindu wilayani Bagamoyo walituhumiwa kumuua mwanamke mmoja na kisha kumfukia katika shamba la mahindi.
Baada ya tukio la kumuua mwanamke huyo, usiku huo Bwana Chacha Chacha Machangu kwa kushirikiana na ndugu zake wawili ambao ni Emmanuel Chacha Machangu miaka 19 na Bwana Amis Chacha Machangu miaka 22, wote kwa pamoja walichimba shimo katika shamba lao la mahindi na kumfukia mama huyu. Na baada ya kumfukia walikaa kimya na kutoa taarifa zote, na wao wenyewe waliendelea na shughuli zao za kawaida. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2020, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani lilipokea taarifa za tukio hili na katika kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wote niliowataja hapo kwa kujihusisha na mauaji ya mama huyu. Kwa ridhaa yao wenyewe waliongoza jeshi la polisi mpaka eneo walipochimba shimo hilo, na mwili wa marehemu huu ukafukuliwa na kufanyiwa uchunguzi upya na jeshi la polisi, na hatimaye kukabidhiwa kwa ndugu wa marehemu ili mwili sasa ufanyiwe mazishi.
Naam, ni sehemu ya kwanza hilo la jicho letu. Shinuna, umesikia?
Umesikia? Kwani hivi inakuwaje mtu mnapendana hapo mwanzo kwa mashamsham na tabasamu mpaka mnafika kuoana, baadaye inafikia hatua hii mnauana?
Kilichonishangaza ni kwamba mpaka ndugu wanashiriki katika mauaji haya, kama ambavyo kisa cha mwisho tulichokiona kilivyotokea hivi majuzi tu hapa, ndugu wakashirikiana. Lakini hebu tu nielekee Shinuna katika meza yetu ya majadiliano huku, na nianze moja kwa moja kwa Dr. Chris Mauki. Tunasikia kwamba wanaume ndio mmekuwa wahusika wakuu sana wa hili tukio. Wanaume wamekuwa wakitufanyia vitendo hivi kwa kiasi kikubwa. Pengine ni kwa nini wanaume?
Ninafurahi kwamba kuna data zimetolewa za 15 16 nafikiri, ambazo zinaonyesha wanaume waliongoza kuwaua wanawake na kuliko wanawake kuua wanaume. Nafikiri kwa data nilizowahi kuzipitia, nafikiri hata 17 18 pia wanaume waliongoza. Lakini kinachoshangaza ni kwamba the more miaka inavyokwenda, idadi ile namba ya gap ya wanaume kuwapita wanawake inaanza kama kuwa ndogo, yani kama wanawake nao wanaanza kuongezeka kwenye kuua wake zao. Kwa sababu kuna kipindi ambapo almost ilikuwa mara mbili, yani wanaume walioua wake zao ilikuwa ni mara mbili, na hawa wake ni either wameoa moja kwa moja au wamecohabit, walikuwa wanaishi pamoja, au ni mpenzi. Unakuta wengine hajamuoa lakini ni mpenzi wake. Na unaona Afande Sirro amesema sababu kubwa ni mapenzi, wivu wa mapenzi.
Wivu. Yeah.
Na kumekuwa na debate kubwa sana kwamba wivu ni shida au ni mojawapo, ni chachu inabidi iwepo, sasa tutafanya nini? Lakini utakuja kugundua mara nyingi kwenye saikolojia utakuja kugundua anavochepuka au anavokosa uaminifu mwanamke ni tofauti na anavokosa uaminifu mwanaume.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu kwa asili mwanamke ni emotional being, mwanamke ni kiumbe wa hisia, anawaza, anatathmini, anaongea, anajudge, anatoa maamuzi kwa hisia. Mwanaume sio kwamba sio kiumbe wa hisia, lakini ana hisia ndogo chache, lakini si kama sio basic, sio hazimuongozi kama mwanamke. Sasa mwanaume okay, let's give example. Mimi nimeoana na wewe, wewe ni mke wangu. Wewe mimi ninavo cheat. Sasa sisemi kwamba kucheat ni kitu kizuri, na napinga sana hiyo kitu. Lakini mwanaume anavo cheat, kilichovamiwa kwa mwanamke, kilichoumizwa kwa mwanamke ni hisia, emotions. Kwa hiyo tunaita emotional inversion, yani kilichovamiwa, yani bomu limelipua hisia za mwanamke.
Hisia za mwanamke.
Sasa mwanamke akicheat, kwa sababu mwanaume sio emotional being, sio kitu cha hisia, kilichovamiwa, kilichoumizwa kwake si hisia, ni territory. Territory ni mpaka, mipaka. Mwanaume anavodate na mpenzi wake, anavyoambia nakupenda, naomba tuwe pamoja, mwanamke akikubali, mwanaume ameweka mipaka. Ameweka mipaka. Hii tabia iko paka kwa wanyama porini.
Yeah.
Ndivyo simba alivyo, ndivyo wanyama wengine walivyo. Akikuta kuna kiumbe kimeingia pale dume lingine, anaweza akaanza kung'oa mpaka miti wakati haihusiki, kwa sababu tu mnyama wake ameingiliwa. Sasa mwanamke akicheat, kinachovamiwa kwa mwanamume si hisia, ni territory, ni mipaka. Ni mipaka. Sasa mipaka ya mwanaume anaiweka, maana yake ndio wanaume wake, ndio masculine yake, ndio identity yake ya yeye kuishi. Kwa ndio maana unakuta nimekuta na kesi kadhaa ambao mwanaume amegundua mke wake amefanya mapenzi na mtu mwingine, anajiua yeye au anajikata sehemu zake za siri, anakufa. Unashinda kwa mbona mke hawezi kufanya hivyo? Kwa sababu mwanaume anaona sina haja ya kuishi, sitambuliki tena, mimi ni nani, sifai tena. Wakati hiyo feeling mwanamke anaweza kuwa hana, ataumia sana, ataenda nyumbani kwao, ataenda, lakini mwisho wa siku, lakini ile kwamba mimi nife, mwanaume yuko tayari kufa. Kwa hiyo ni mawili, either anakufa yeye au
Au malize wote wawili.
wote wawili, au anaamua. Sasa wengi anaamua kudili na mke wake kwa sababu ndio anamudu.
Kudili na mke.
Wako wengine ambao unakuta anakwenda kwa yule mwanaume mwingine ambaye amepata. Sasa wengine unakuta mpaka apate taarifa nani amechina, yeye anaenda huyu niliye naye. Mwisho siku anaua. Wanajuta baadaye, lakini ndio maana kisheria mtu anavyokutana na aidha kafumania, kifo kikatokea, Kuna ambaye anakuwa ana kesi ya murder, yani kaua. Kuna ambayo ni manslaughter, yani ni kuua bila kukusudia.
Kukusudia ndio.
Ile umekutana hapo hapo ukamaliza, mara nyingi inakuwa ni manslaughter, sio murder, kwa sababu mwanadamu anaweza akafanya hivyo. Lakini kama umekuta alafu ukaondoka ukarudi tena inakuwa ni shida nyingine. Kwa hiyo utofauti wa namna ambavyo kihisia tunaibeba unapochukua kuchiti kunavyotokea ndio kitu kinachosababisha idadi ya wanaume ikatofautiana na wanawake.
MC Zipompa Pompa, pengine hebu tuambie na wewe, ni mapenzi bila wivu inawezekana?
Asante. Kwenye mapenzi bwana, wivu ni lazima. Sisi ni binadamu. Wanasaikolojia wanasema kuna silka nne za mwanadamu. Kuna sanguine, kuna melancholic, kuna choleric na kuna phlegmatic. Hizo ni silka za mwanadamu. Sasa utakuta mtu kama sanguine. Sanguine ni mtu ambaye anapenda akiingia sehemu, yani watu watambue uwepo wake. Sanguine ni mbishi, sanguine yuko rafu, sanguine ni mtu wa matumizi, sanguine ni mtu ambaye mwepesi kukasirika na mwepesi kusamehe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya sanguine ambapo silka nyingine, kwa mfano phlegmatic. Phlegmatic ni mpenda amani, tofauti na sanguine.
Kwa hiyo MC Zipompa Pompa unataka kutuambia kwamba kabla ya kuingia kwenye mahusiano ni bora tukafahamiana hizi silka zetu.
Ehe, sana sana tujue hizo silka, kwa sababu sanguine na sanguine hawawezi kuoana. Ndio majanga yanatokea kama alivyosema dokta hapa. Mambo yanatokea kama hayo ya mipaka, ya hasira, za kujinyonga, za nini, unaona. Kwa hiyo sisi wanadamu, kwa mfano ukijua silka yako wewe na ukijua silka ya mwenzako, inakuwa rahisi sana, unajua uishi naye vipi na maisha yanakuwa bora. Lakini tusipojua hilo, ukatoka wewe phlegmatic ukaenda labda kwa choleric au ukaenda kwa sanguine, kuna madhara yake.
Tangwe. Shinulu, umesikia?
Lakini
Nimesikia sasa, lakini mtazamaji.